Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, kutokea Marekani maandishi matatu hapa nadondoka na news ambayo inamhusu rapper Future. Tunafahamu kwamba Future siku kadhaa zilizopita aliahidi kudondosha album na albamu hiyo ilitoka tarehe 29 mwezi wa 4 uliopita. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya albamu ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wengi wa muziki wa Future. Tunafahamu kwamba imekuwa ni muda mrefu kwamba Future hajaweza kutoa album and stuff like that, na humu ndani kuna wasanii wakali ambao wameweza kufanya nao collaboration kama Tems kutoka kule Nigeria. Tunafahamu kwamba Tems ni moja kati ya marapa ama ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea kule nchini Nigeria. Sasa bana, albamu hii hapa toka imetoka hiyo April 29 na leo nadhani tarehe 2 mwezi wa 5 imeweza kufikisha stream milioni 60 kwenye platform ya mitandao mbalimbali, lakini kutokana na habari ambazo zimetoka kwenye chat data inaripoti kuwa albamu hii hapa ya rapper Future Never Liked You inatarajiwa kuuza zaidi ya nakala 175,000 mpaka 200,000 ndani ya wiki yake ya kwanza. Itakuwa ni album ya kwanza kuweza kupokelewa vizuri sana kwenye soko ukilinganisha na album zingine ambazo za wasanii tofauti tofauti ambazo wamewahi kufanya. So Future amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri licha ya kwamba hivi karibuni aliweza kutusanua kuwa yeye ni msanii wa kwanza ambaye anafanya trap na ameweza kulipwa kiasi kikubwa cha dola za Kimarekani milioni 1 kwa ajili ya kuweza kufanya show kwenye Rolling Loud. Nadhani kama sijakosea ni show ambayo itafanyika Septemba 9 mpaka 11 hivi mwezi wa 9 nadhani itafanyika. So ni rapper moja kati ya marapa ambao wameweza kufanya vizuri, lakini pia wameweza kuteka soko la muziki wa Marekani. Tunafahamu kwamba Future ameweza kufanya collaboration kubwa, lakini pia ameweza kuwa ni msanii ambaye anatazamwa na vijana wengi sasa ambao wanafanya rap kutokana na mafanikio ambayo ameyapata kwenye muziki wa rap. Hii hapa ni album ya I Never Liked You imeweza kufanya vizuri na imekuwa ni album ambayo imepokelewa vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali, kwa sababu mpaka this time ambapo nakuletea news hii hapa imeweza kufikisha stream milioni 60, na hii ni kama siku mbili au tatu hivi tokea mzee baba ameweza kuitoa. So hii hapa ni album ya Future I Never Liked You. Nikaamua nidondoke na news hii hapa ambayo inamhusu mzee baba Future, lakini nitaenjoy sana kusoma comment yako na kuniambia kwa nini wasanii wa Bongo hatuwezi kufanya vizuri kipindi ambapo tunaweza kuachia album. Tumeona Ali Kiba ameweza kuachia album, Diamond ameweza kuachia EP, lakini pia Way Back aliweza kuachia album, Harmonize pia ameweza kuachia album. Kwa nini albamu za wasanii wa ndani haziwezi kufanya vizuri na kuwalipa na kuuza nakala nyingi kama ambavyo ilivyo kwa wasanii wa Ulaya? Nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo utakapokuwa nadondoka na news mbalimbali, au sio? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.